Okay, na kuwaje mtazamaji wa Mamba TV, ni moja kati ya siku ambayo ni amazing sana, tukiwa na mwanangu hapa namuita Savior Dora ambaye ameenda kuachia mbonge moja la hit kali sana ambayo ni ngoma ambayo anaita Shemeji Yenu, au sio mzangu? Ndio inaitwa hivyo.
Kama inaitwa Ndo Huyu, yeah.
Inaitwa Ndo Huyu. Kwa ni utambulisho tu, sio? Okay bana, nitaka hivyo Mr. Content this one behind the camera on the best shooter anamuita Mchina Mosi, na kama unataka kwanza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata favorite update. Na leo ni moja kati ya siku ambayo ni amazing kabisa, tunaweza kuambia na kaji tunavyoweza kuona kuna kimoja KHD fulani kinaonekana kwenye kamera yako ama kwenye simu yako, kwenye TV yako, sio? Utaenda kufanya leo, sio? Inakuaje?
Kama imekaa ki fresh fresh yani.
Siku imekaaje mwanangu? Fresh fresh.
Yeah.
Mwendo wa single, ina maana leo unataka kutuhakikishia kwamba leo umeshinda home leo.
Yeah, mimi niko mboy, yeah.
Upo mboy. Hivi kiwaga hauna issue ya kufanya, unaamua zako ushinde nyumbani, hivi ni kitu gani ambacho waga unapendelea kufanya?
Nimechill mboy. Mimi nikiwa sina kazi ya kufanya au nikiwa nipo free tuseme, nikiwa nipo free mimi nakaga zangu mboy tu hapa na chill zangu, naangalia kama kuna mishi ambazo mimi naona kama hizi hazijakaa sana natimiza hizo.
Upo free. Una set yani.
Yeah. Na kama kunaona hapa inahitajika niandae ngoma nyingine, baadhi ya hizi ngoma ambazo zipo kwenye store niongeze nyingine, naongeza kama hivyo ya.
Kabisa yani. Kitu kama hicho, sio? Okay, tuseme labda kiupande mwingine wewe ni mpenzi wa YouTube labda.
Yeah, kama kawaida.
Na hivi ukiingiaga labda ni kitu gani ambacho waga unatamani ama waga unapenda zaidi sana kufuatilia?
Mi ni mtu wa kwanza bro, nikiingia YouTube mi ni mtu wa kwanza kuangalia mishi ambazo zinaendelea. Kama ni yani mi ni mtu wa kwanza kuangalia msanii gani ambaye ametoa, yani msanii gani ambaye ametoa wimbo mpya, au wa humu au wa huko nani.
Unafuatilia.
Wote. Akitoa ngoma mpya naangalia.
Okay.
Akiwa ni wa humu naangalia, sio mbaya. Kwa wale ambao nawaelewa, lakini au kwa wale ambao mimi nawajua.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwa awamu ya mwisho ama kwa the last time ambao uliweza kutembelea mtandao wa YouTube, hivi ni kazi gani ama msanii gani uliweza kwenda kumfuatilia kwa mara ya mwisho?
Ngoma yangu ya mwisho
Ama ngoma ya mwisho kuifuatilia yani alikuwa ni msanii gani?
kuifuatilia YouTube. Hapana, mimi siwezi nikasema tu kama ngoma yangu ya mwisho. Mimi naweza nikasema ngoma ya mwisho mimi kuifuatilia ilikuwa ni mida ya nani? Ilikuwa mida ya asubuhi ya maana kwanza asubuhi mpaka sasa hivi mimi sijaingia online for sure.
Okay, ina maana toka siku tatu nyuma hujaingia.
Ya, na mimi kikubwa ngoma ambayo mimi naiangalia sana kwenye YouTube zaidi sana ni ngoma yangu, kwa sababu ya kuangalia jinsi kazi inavyotembea.
Okay. Inavyotembea. Kwa sasa hivi wanatuambia kwamba mashabiki wa muziki wa kampeni wanatuambia kwamba muziki ambao wanaweza kufuatilia kwa sasa hivi zaidi sana ni wa Nyagomena ambao unaitwa Is My Time. Sasa niseme kwa kiupande wako, haujawahi kuangalia muziki huu hapo labda?
Ya, kwa upande wangu mimi naweza nikasema ujue inatakiwa ujue ukweli ndio unahitajika. Kusema ukweli mimi wimbo nishausikia na nishaona video yake, lakini sio tu kwamba nauangalia kila mara, hapana.
Kabisa. Kabisa. Kila mara kabisa yani.
Yeah, for sure. Yeah, lakini nishauona.
Eh bana, tuambie kwa kuhusiana na mapokezi ya Ndo Huyu amekuaje mpaka sasa hivi na mashabiki zake?
Ya, kusema ukweli nimeshukuru sana kwa sababu mapokezi ya Ndo Huyu ni yamepokelewa tofauti na ambavyo nilikuwa nafikiri mimi. Kwa sababu gani? Channel yenyewe ambayo imepostiwa Ndo Huyu ilikuwa bado ndo changa changa, bado naku yani ile ya kwanza ilipotea ndo ikaanza iko.
Ipo chini.
Yani mimi mwenyewe nilishindwa kuelewa. Nikasema kumbe mafans bado wanahitaji uwepo wa Save, wapo wa macho, tuseme kama hivyo.
Wapo macho yani. Kabisa.
Kwa nilishukuru sana kwa sababu ngoma ilipokelewa inavyotakiwa, mpaka sasa hivi inazidi kutembea kama inavyotakiwa ya.
Really yani. Kabisa yani.
Ya, ndo kama hivyo.
Okay, tuseme kiupande mwingine labda Team Striker kwa sasa hivi mnatuandalia kitu gani tukiachana na Brother P Boy pamoja na wale ambao kidogo waliweza kulefti, labda tuseme wewe na Uba.
Ya, labda tuseme kitu kimoja mimi nitakachoambia sasa hivi, mimi naweza nikasema Team Striker, mimi niliona ujue mimi nimetoa ngoma yangu ya Ndo Huyu hapa na najua imefanya vizuri kwa tulikuja kukaa chini tukaona hapana, inatakiwa kufanyike kitu kwa huyu demu Uba ndo ana shughuli yake ambayo anaifanya inaitwa Usiku wa Uba.
Okay.
Yeah, ana shughuli yake anaifanya hapo nani Amazon.
Okay.
Kwa ndo ambayo ipo, ndo ambayo ipo kwenye mtazamo sasa hivi.
Kabisa yani.
Yeah.
Kuna kusugawa maaliko au mialiko ya watu tofauti tofauti bado.
Kuhusu kugawa mialiko kikweli mialiko inagawika. Sema haja utajua mialiko inagawika ikikutana na wale mastaa kama yes, ndio hivyo. Kwa mialiko inagawikaga kwa mastaa na media pia, lakini bado inagawika tu kwa mastaa, watapewa muda wao ya.
Kabisa. Kwa watu kawaida.
Yeah.
Kweli kabisa. Kwa hiyo tuseme kwanza uashirio wa sherehe hiyo hapo ya usiku wa Uba ni kutaka kumaanisha kwamba Team Striker bado ipo macho na inaendelea kufanya ma event yake.
Yeah, Team Striker iko macho bro, mwenyewe unaelewa ya.
Kwa hiyo tusubiri usiku wa Savior na
Ah, hapana, mimi siwezi nikaweka usiku wa sasa hapana. Kwa hiyo ni usiku wa Uba.
utaweka mchana. Okay.
Unaelewa? Huo ni usiku wa Uba. Mimi ya kwangu mimi itakuwa na jina tofauti na itakuwa ya kwangu mimi kwa.
Au sio bana?
Hiyo ni ya Uba kwanza.
Hiyo hapo. Hebu kuhusiana na EP la tungetegemea baada ya ndo huyu tungetoka EP hivi na kuaje hapo?
Baada ndo huyo sio eti kwamba ndo itakuwa ipi. Baada ndo huyo kuna magoma mengine tofauti tofauti. Kwa kuna ladha zingine kali.
Kabisa.
Kama wewe umeelewa ndo huyu, kwa usubiri kitu kutoka kwa au vitu kutoka kwa Savior vinakuja vikali zaidi ya.
Okay. Kabisa. Bana, kuna kinyongo cha mashabiki.
Kinyongo gani?
Bana, EP ambayo ilikwenda kuachiwa siku tatu nyuma ambayo ni ya Faira ambayo ilikuwa ni moja kati ya wanafamilia wa Dunge Family ambayo ilikuwa ni Team Striker, ameweza kwenda kuachia EP, lakini ndani yake ama katika magoma hayo ama katika vyupa hivyo hatukuweza kwenda kusikia sauti ya Huba, sauti ya Shobiopa, sauti ya P-Boy Striker ama sauti ya Savior. Hivi ilikuwaje na wakati alikuwa na mwanafamilia wenu hajawa disappoint kitu kama hicho?
Ya, umeuliza swali nzuri sana na natakiwa nijibu ili watu waelewe.
Okay.
Yeah, for sure naweza nikaongea kitu kimoja. Unajua sio kila EP ambayo inaweza katoka, hata mimi mwenyewe sio kila EP ambayo inaweza katoka ndo nikafanya kazi na Uba au na P-Boy au na Shobi, hapana.
Really, yeah. Kabisa.
Inatokea hata EP moja unaweza kufanya kazi na EP nyingine inaweza kafanyika bila wewe kufanya kazi na watu ambao ulitoka mkwao, watu wako wa karibu.
Kabisa.
Inawezekana, kwa sio kitu kigeni sana au sio kitu kikubwa sana cha kushangaza, hapana. Ni really kikubwa sana nitakachoelewa ni mwanetu amefanya kazi na imepokelewa kama inavyotakiwa. Kwa kikubwa ni kushukuru Mungu kwa sababu amebless ya.
Kabisa. Tunapomweka kwamba Faira ni mtu ambaye yupo bado Team Striker, tunakuwa tunakosea ama tunakuwa tumenyoosha?
Hapo niseme sio tu kwamba Fighter hayupo Team Striker, Fighter yupo yeye kama yeye.
Hayupo ya.
Lakini ni mwanafamilia kwa sababu hatuna kinyongo chochote kile.
Kabisa. Wa Wadunge Family. Kabisa.
Lakini yeye sio mwanetu kwenye Team Striker, hapana, ni mwanafamilia.
Kitu kama hicho. Kwa tuseme kiupande wako wewe kama C.E.O wa Dunge Family ama Team Striker sasa hivi una mtazamo gani kuhusiana na kundi lako na watu ambao umeweza kubaki nao, labda unaweza ukawa na uwezekano wa kusajili?
Ya, mimi labda niseme kitu kimoja, kusajili kupo sana, lakini kusajili siwezi kwamba tu nimeamka afu ndo kusajili kuwepo, hapana.
Okay. Kabisa.
Eti nimekurupuka ndo ni hapana, inatakiwa niangalie.
Ndio sajili ya. Kweli. Kabisa.
Ujue hii ni timu ambayo inafanya vizuri, kwa haiwezi kasajili mtu ambaye hafanyi vizuri. Kwa hiyo inatakiwa sisi tukae chini, yani tuwe tunatizama.
Really.
Kwa hiyo mimi nitakachosema ni vijana tu wapambane au wasanii wenzangu wapambane, wale ambao wanajikuta wanataka wazame kwenye kundi. Kwa hiyo inatakiwa wapambane sana ili waonekane huyu anafaa kuzama hapa.
Kabisa.
Sio tu ameamka, hapana.
Kabisa.
Kwa mpaka nikae kimya hivi au mpaka tukae hivi hatujasajili, tunachakachua kwanza.
Really.
Tunaangalia nani anafaa.
Swali la uzushi mwanangu.
Nakusikia.
Hivi ni kwa nini Savior waga sio mpenzi zaidi sana kuimba kibembe kwenye ngoma zake?
Ya, Savior for sure sio mpenzi wa kuimba kibembe sana, lakini kibembe anakiimbaga kwa sababu ni mbembe kama hivyo yani.
Kibembe kabisa.
Lakini sio mpenzi wa kuimba kibembe sana.
Really. Na wewe ni moja kati ya mwana peleka Bembe to the world
Mimi.
mbele kabisa.
Ya, hapana, sio hivyo.
Au tukutoe.
Ujue kibembe ni cha kwetu sote.
Kabisa. Okay.
Ya, kibembe ni cha kwetu sote, lakini ndo kama hivyo. Mimi hatuwezi tukawa tunaimba kibembe sisi wote, hapana.
Hapana. Tupo TZ.
Sisi tupo TZ afu kuna ambao wanaimba kibembe fresh, wanaimba kivyao vyao, lakini sisi ambao tunaimba sisi tunachanganya bro.
Kabisa.
Wewe hujawahi kusikia ngoma mimi nimeimba kibembe au hujawahi kusikia ngoma ya wanafamily wa Team Striker wameimba kibembe?
Kitu kama hicho sio? Kabisa.
Zipo. Na kuna ngoma ambazo zishafanyika za kibembe kibembe kabisa.
Au sio?
Kwa tunaimba, sio eti kwamba kila nyimbo ndo mimi nitaimba kibembe, hapana. Mimi siko huko.
Real yani. Kitu kama hicho sio? Okay bana, nafikiri umeweza kumsikia bwana Savior Dor ambaye ameweza kuachia ngoma lake inaitwa Ndo Huyu, na alivyokuambia kwamba limeweza kupokelewa na mashabiki vizuri kwenye mtandao wa YouTube, na anaweza kubless Mungu Baba ili aweze kwenda mbali zaidi sana. Usiku wa Uba kaji Savior kuambia kwamba upo njiani na hivi soon mtaweza kupata mialiko. E bana, Mr. Machallenge Kevo TZ, e bana, ni kupe challenge tu fulani.
Challenge ya gani hiyo?
Mikono kwa chini kwanza mwanangu. Hebu nisomee kwanza neno lililoandikwa kwenye singlet yako hapo na maandishi meupe.
Kwa nini nisiangalie?
Usiangalie, si ni nguo yako?
Na ujue ni nguo yangu, lakini nguo ni nyingi kwa na nguo nyingi zimeandikwa kwa hapa inaweza kaitwa, inaweza ikawa imeandikwa kama ninavyokumbuka, kwa sababu sio tu kwamba mimi nimevaa nguo na nikaangalia imeandikwa vipi, hapana.
Goli jige. Kitu kama hicho.
Ujue nimevaa nguo kwa sababu tu nimevaa naelewa nguo ni ya.
Kabisa. Okay.
Hii hapa itakuwa imeandikwa kama sijakosea kama basket kama nini hapa sijui.
Basket.
Kama basket kama yani vitu imeishishwa na maana nini? Kama square fulani ya matiti fulani huko mwisho kama sijakosea.
Matiti, basket fulani, au sio? Kabisa. E bana, ukweli ni kwako mshabiki wangu ama mshabiki wa Bimamba TV na mshabiki wa Savior Doll.
Au si?
E bana, amekwambia kwamba imeandikwa mabasketi. E bana, jiongeze mwenyewe kwamba ni mabasketi kweli ama vipi? E bana, leo ni moja kati ya siku ambayo tumeweza kupiga na story na mwanangu anamuita Savior Doll ambaye alikuwa ni moja kati ya story ambayo ilinoga sana. Basi neno la mwisho kwa mashabiki zako na mashabiki wa Bimamba TV today.
Ya mimi nitakachowaambia nawapenda sana na ujue support yao ni kitu kikubwa sana kwetu, na kikubwa wazidi kufuatilia Bimamba TV ili kupata vitu vikali, kupata vitu vizuri kutoka kwa wasanii wao na habari nyingine tofauti ambazo zitawapendeza za kempo.
Kabisa. Real
Kwa kikubwa nawapenda sana.
kabisa yani.
Yeah.
E bana, always fanya kusubscribe channel yako ya Bimamba TV ili kuweza kupata your favorite update. Nitake for Mr. Content Son behind the camera, one the best shooter anamuita Mchina Mosi. Tukutane for the next time for the next content. Ciao.